Masimbi, kwanza ongera, lakini pia unaweza kaizungumzaje wakati haupati nafasi ya kucheza katika michezo awali mwanzoni mwa msimu, ilikuwa inakuchukuaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu ilikuwa inanichukua vigumu sana, lakini nilikuwa napambana, nafanya mazoezi, naamini kwamba kocha atanipa nafasi, na kweli kaja kunipa nafasi na nimeonyesha nilichokuwa nacho.
Wakati unajiandaa kupiga ule mpira wa goli, ulikuwa umekabwa sana na mchezaji wa upinzani, lakini pia kulikuwa nafasi nyingine ya kuweza kutengeneza nafasi. Kipi ulikiona kina faida kwa upande wako na kuweza kupiga shuti la mbali na kuweza kumfunga mlinda mlango wa upande wa kocha ya Mbeya Kwanza?
Kabla sijapiga nilivyogeuka niliangalia goli na kuliangalia goli nilimwona kipa yuko mbali sana na engo nilotaka kupiga. Kwa kweli nilifanikiwa nikapiga na kweli kipa kuweza kufika lengo na likawa goli.
Mwalimu amekuwa akikutumia nafasi tofauti, amekutumia kama kiungo mkabaji mechi ya zilizopita, kuna muda amekutumia kama holding midfield na kuna muda anakutumia kama kiungo mshambuliaji. Wewe kwako inakuchukuaje na inakupa ugumu gani katika kureact katika kila mchezo?
Kwa sababu mazoezini jinsi anavyonitrain ananitrain katika hizo nafasi zote tatu. Kwa hiyo ameniambia ni muda wote saa yoyote nikubali kucheza nafasi ambayo ataniambia. Kwa hiyo ni majukumu ambayo napewa, kama siku namba 6 asipokuwepo nitacheza namba 6, kama namba 8 siku hiyo asipokuwepo nitacheza namba 8, au kama nitaongezeka katika safu ya ushambuliaji pia nitaongezeka katika safu ya ushambuliaji. Ni yeye tu mwenyewe atavyoamua kunitumia kwa sababu ananitrain katika hizo sehemu zote tatu mazoezini.
Asante sana Fred Mwamasimbi na hongera bwana kwa
NBC Championship League 2023-2024. 2024.